Waziri Mkuu wa zamani wa Uingereza Boris Johnson amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha nafasi hiyo, hatua inayompa Rishi Sunak nafasi kubwa ya kushinda. Mshindi wa nafasi hiyo anatakiwa kuungwa mkono na wabunge wasiopungua 100 wa chama cha Conservative kwa kupigiwa kura, ambapo shughuli hiyo imepangwa kufanyika leo mchana. Mara tu baada ya kusikika kuwa Boris alikuwa miongoni mwa waliokuwa wana lengo la kuwania nafasi hiyo ya uwaziri mkuu, wafuasi wake walianza kampeni na kutaka kurejeshwa kwake, huku wakosoaji wakitaja hatua hiyo kama tusi kwa Uingereza. Johnson alijiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho akisema huwezi ukatawala vyema ikiwa huna chama ambacho kimeungana bungeni. Baadhi ya waliowahi kumuunga mkono Boris Johnson kwa sasa wanamuunga mkono Sunak. Hii ni mara ya pili ndani ya miezi miwili kwa chama cha Conservative kumchagua waziri mkuu mpya, na hii ni baada ya Liz Truss aliyekuwa amehudumu kwa siku 44 pekee kujiuzulu wiki iliyopita baada ya mpango wake wa punguzo la kodi kuzua mtikisiko katika masoko ya fedha. Miezi miwili iliyopita wanachama walimchagua Truss aliyemshinda Sunak, licha ya kwamba Sunak alikuwa na uungwaji mkono wa wabunge wengi wa Conservative kuliko Truss.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.